Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube, na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na mafundisho mbalimbali pindi tu napoyaweka hapa. Hongera sana kwa siku ya 4 ya kufunga na kuomba. Na leo tunaenda kuombea kibali, upendo, heshima na mipaka vitawale kwenye mahusiano yenu hadi kwenye ndoa. Leo ni siku ya 4 ya kuombea mahusiano yako. Kwa tunaenda kuombea kibali, upendo, heshima na mipaka vitawale kwenye mahusiano yenu hadi kwenye ndoa. Kwa tutaanza na kuombea kibali kwenye mahusiano yako. Itakuelewesha na kukuelezea vizuri. Huu ni mwongozo tu, nakupa ule mwongozo ili wewe uweze kuchimba na kuomba vizuri. Kwa sababu ukiomba bila kufahamu haya maarifa unaweza ukaomba vibaya. Kwa hiyo tunaombea kibali kwenye mahusiano yako. Omba upate kibali kwa mwenza wako mtarajiwa. Siku zote aendelee kuvutiwa na wewe na kukuona mpya. Mwambie Mungu, naomba uendelee kunipa kibali kwenye mahusiano yangu. Kila anaponiona aendelee kuvutiwa na mimi na kuniona mpya kila siku. Esta 2:17, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme. Mara nyingi adui huondoa kibali kwenye mahusiano na kumfanya mwenzako akuone kuwa hufai, wakati tangu mwanzo alikupenda na kukubali kuanza safari na wewe. Pia unapaswa kuangalia na mambo unayoyafanya kwenye mahusiano yako. Huenda wewe mwenyewe ni mchawi wa mahusiano yako mwenyewe. Huenda umefanya mambo ambayo mpaka yanampelekea mwenzako kuanza kukuona wewe ni wa kawaida na hakutaki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaombea kibali. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuombea kibali, mwenzako akuone, yaani akuone wewe ni mpya, akuone wewe ni wa maana kila siku, asikuzoee. Je, pima mambo unayomfanyia ni sahihi? Maana watu wengine ukimbilia unaenda kuomba lakini tabia zako haziko sawa. Kumbe wewe mwenyewe ndio umeondoa hicho kibali. Alikupenda lakini baadaye ukaanza kumfanyia vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo angalia kabla ya kuingia kuomba, je, ni vitu gani vinakufanya mpaka sasa hivi anakuona huko hivyo, anakuchukulia poa? Ukishagundua ni vitu gani, anza kujirekebisha kama ni tabia na vitu vingine, kisha uendelee kufanyaje? Uendelee kuomba. Tunafahamu habari ya Vashti. Vashti ni tabia yake ya kiburi ilimfanya akaondoka kwa nani? Pale akaondoka nani? Kwa mfalme. Unaona? Kwa muda mwingine unaweza kusema, mimi labda nina shida, kwetu hatuolewagi, kwetu hatuoi. Kumbe shida ni wewe mwenyewe. Kwa angalia shida iko wapi, anza na hapo. Unaona? Rutu 2:10 inasema ndipo aliposujudia akainama mpaka chini akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Tunaona habari ya Rutu. Rutu alipata kibali akapendwa na kuonekana kwa Boaz. Unaona? Kwa hiyo mwambie Mungu tu, nipe kibali. Nipe kibali Baba. Akiniona tu yule mwanaume, akiniona tu aseme huyu ndiye mke wangu. Akikuona tu akubali, asikupiga chenga nyingi. Omba kibali kwa Mungu. Rutu alipata kibali, akapendwa na kuonekana kwa Boaz. Kibali ndiyo kila kitu. Ukapendwe na kuwa na kibali machoni pa mwenza wako mtarajiwa katika jina la Yesu. Leo nakuombea kibali kwa jina la Yesu, upokee na wewe ombea hilo eneo. Na ombi lingine la pili, tunaombea upendo. Muombee mwenza wako mtarajiwa apate kukupenda na wala asiwe na uchungu na wewe, akupende. Kasome Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Kasome. Unaona? Inaelezea vizuri kuhusu upendo. Nikwambie tu kuwa adui hapendi kuona mnapendana na kujaliana kwenye mahusiano yenu. Mpango wake ni kuona chuki, ugomvi, uchungu na maumivu mengi kwenye mahusiano yenu. Hivyo muombee mwenzako aendelee kukupenda siku zote mpaka kwenye ndoa. Huo upendo unaouona, Hizo zawadi anakuletea, anaonyesha unaona anakupenda hivi. Ombea vidumu, kwa sababu adui siku zote yeye ni kutaka kuona mambo hayadumu, mambo hayaendi. Kwa hiyo ombea vitu vyote hivyo viweze kudumu na kuendelea mbele. Tunaingia kuombea heshima na mipaka. Kila mmoja aweze kumheshimu, muweze kuheshimiana, kabla ya ndoa na hata baada ya ndoa. Ombea vitu kama hivyo. Muombee mwenzako kila siku kwamba heshima iongezeke na sio kupungua. Muombee aweze kuheshimu mipaka yenu kabla ya ndoa ambao mmejiwekea siku zote. Muombee apate kuheshimu mwili wako kabla ya ndoa, na kuweka mipaka na wewe. Muombee aweze kushinda hizo tamaa. Muombee mwili wake, aweze kushinda mwili wa kuwaka tamaa. Mungu aweze kumsaidia aweze kushinda, akuheshimu wewe, aheshimu mipaka yenu, Sio mara njoo huku njoo huku. Ombea mambo yote haya. Kweli Mungu anaweza kumbadilisha mtu na kumsaidia mtu. Kwa hiyo usiache kumuombea. Unaona? Kwa hiyo usiache wala kusema mimi siombi tena. Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye mahusiano yako. Naomba nikuombee. Mungu, asante kwa saa njema na muda mzuri. Asante kwa muda mzuri ambao Mungu wa mbinguni umenipa nafasi ya kumwombea huyu mtu anayenisikiliza kwa habari ya mahusiano yake. Ninamuombea Mungu wa mbinguni umtangulie na umwezeshe. Mungu wa mbinguni mpe kibali. Huenda hana mahusiano, Mungu wa mbinguni mpe kibali kwa mwenza wake mtarajiwa. Atakapomuona tu Mungu wa mbinguni aweze kujua huyu ndiye. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba kibali kiweze kutembea na huyu mtu anayenisikiliza. Mpe kibali Baba, mpe kibali, mpe kibali cha kupendwa, mpe kibali cha kupendwa. Kila roho inayomfuatilia, roho ya kukataliwa, roho ya kuingia kwenye mahusiano mabovu, Mungu msaidie, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe kibali. Kila roho huenda alitamkiwa maneno kwamba wewe utakuwa ni wa kuchukiwa tu, nafuta hayo maneno aliyotamkiwa, nami namtamkia kwamba atakuwa ni mtu wa kupendwa, atakuwa ni mtu mwenye kibali kwa jina la Yesu. Vitu vibaya havitamfuata, bali mema na mazuri yatamfuata katika jina la Yesu Kristo. Inamuombea Mungu wa mbinguni, anapokutana tu yule mwenza wake, atakapomuona tu aweze kumkubali, aweze kusema huyu ndiye bila shida yoyote. Kama ulivyompa Rutu kibali, na muombea naye kibali. Kama ulivyompa Esther kibali, na muombea naye kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni msaidie, Mungu wa mbinguni mtangulie na umpiganie. Hata yule ambaye yupo kwenye mahusiano aendelee kupata kibali cha kupendwa kila siku katika jina la Yesu. Hata upendo uweze kudumu, Mungu wa mbinguni, sio tu kwenye mahusiano, bali hata wakiingia kwenye ndoa, upendo wao uzidi kudumu, upendo wao uzidi kudumu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni mtangulie, upendo wao uzidi kudumu, upendo wao uzidi kudumu katika jina la Yesu. Ninawaombea Mungu, usiishie tu kwenye mahusiano, bali wawezeshe Baba, waingie na wadumu hadi kwenye ndoa katika jina la Yesu. Ninakemea kila hila za shetani, nakemea kila roho za mivurugano juu yao kwa jina la Yesu. Adui hana nafasi wala hatapata nafasi. Mungu wa mbinguni, ninawaombea Mungu, zaidi ya yote Mungu wape kuheshimiana, waheshimiane kila siku katika jina la Yesu. Wape kuheshimiana, waheshimiane kila siku. Mungu mpe kuheshimu mipaka ya mwenzake, mpe kuheshimu mwili wa mwenzake katika jina la Yesu. Ninamuombea Mungu wa mbinguni, mpe kuheshimu mipaka, mpe kuheshimu mwili wa mwenzake katika jina la Yesu. Roho ya tamaa naikemea ipate kushindwa kwa jina la Yesu. Huenda huyo anayenisikiliza ana tamaa ndani yake, Mungu wa mbinguni anashindwa kutulia, anashindwa kujizuia hadi mpaka kwenye ndoa. Nakemea kwa jina la Yesu hiyo tamaa ipate kuondoka ndani yake katika jina la Yesu. Ninamuombea Mungu, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda hiyo tamaa ipate kuondoka. Namuombea Mungu wa mbinguni, zaidi ya yote Mungu aweze kuyafurahia mahusiano yake hadi kwenye ndoa katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru Mungu wa mbinguni, amen. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, komenti tu neno amen